Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu jioni ya leo
Ndio.
ni pasta, ni daktari na ameolewa na pasta, life coach pia.
Na ni life coach.
Anasaidia nyumba nyingi sana ambazo zina yumba yumba.
Ndio.
Na kama nyumba yako ina yumba yumba, basi ukimwai upasta, mambo yanakuwa vulai. Na atuambia kwamba yeye experience imemfundisha bwana.
Ndio.
Yeye bwana alilearn it the hard way.
Correct.
E bwana, alikuwa famous na msemo wake mmoja, twa twa, ulimfanya twa twa, juu ya kijiko twa twa, chumbani twa twa, twa twa, twa twa.
Twa twa. Akisema kila mahali, kama ni jikoni, darini, barabarani,
Ndio msemo ambao ulimpatia koo maarufu. Nampigia simu bosi wangu ni Pastor Sue.
Munene.
Ready bro?
Ready.
Hello.
Pastor Sue, habari ya jioni.
Yes. Mzuri sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Yes, sir.
Mtumishi, unapiga twa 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 ukiwa wapi?
Niko Kasarani.
Na shughuli inaendelea.
Niko Kasarani.
Ehe.
Sasa kuna huu tumekuwa naye leo.
Yes.
Ameoa, akaenda akapatia mpango wa kando, yani mfanyikazi wa mpango wa kando ujauzito.
Ehe. Yes.
Yani ameoa, akawa na mpango wa kando.
Ehe.
Sasa mfanyikazi wa ndani wa mpango wa kando amempatia ujauzito.
Yes.
Sasa huyu jameni anasaidika aje?
Tunamsaidia aje? Hiyo inaitwa aje
Akili.
kiugonjwa ama
Hiyo ni ugonjwa ya kutoshiba. Unakuta ya kwamba labda mzee hajashiba vizuri kutoka kwa mke wake,
Naam.
Ehe.
Naam.
au wako na conflict na wajui vile wataisolve.
Yes.
Yes.
So unakuta hiyo gap inapokuwa hapo,
Naam.
Mm.
basi unapata ya kwamba mzee anafikiria kutoka nje, lakini ni vizuri wanandoa wajue ya kwamba kama kuna shida
Naam.
Mm.
wanaketi chini, wanaongea, unaambia mama kuna vile anakupunish ili mama aweze kurekebisha.
Mm.
All right.
Wow.
I think shida ya ndoa ni wanandoa hawajui kuzungumza ile shida ambayo inakusumbua ukiwa mume au mke, lakini shida zote zinaweza tatuliwa watu wakiongea.
Yes. Yes. Mm. Alafu gap inakuwa kubwa. Mm. Asante sana. Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau Mtumishi, ambapo tunapigia Mkenya alafu anatuambia kitu kimoja ambaye kishaitokea maishani mwake ambaye hajawahi kukisahau.
Yes. Aha. Aha.
Pengine ni nini upande wako?
Aha, kwangu ni mambo mingi.
Mm. Top of mind kimoja tu.
Aha, kama wakati tuliona na Pastor Munene,
Naam.
Naam.
nilikaa sana kwa ndoa bila kuhisi ile utamu wa toatoa,
Ehe.
Mhm.
kwa sababu hatukuwa tuna maarifa, hatukuwa tumefanywa premarital counseling mambo ya toatoa.
Mm.
Hamujui.
Na kwa hivyo ikanichokesha, nasikia hii kitu ni ngumu, nikimuona namuogopa, nikiona jioni amerudi nashindwa hii tutaendelea na
Mm.
Naanza
hii toatoa,
Unatetemeka tu.
aje?
natetemeka, najipatia shughuli.
Yaani unachoka ni.
Namwambia naumwa na mgongo. Nikimuona nashindwa sasa hii toatoa ni ya nini?
Ni lazima.
Juu sikuwa napata raha hata kidogo.
Naam.
Unashangaa si mungekuwa mnaishi tu kama kaka na dada.
Eh.
Nikashindwa hapana. Mimi siku moja nikasema hapana, nitamwambia ukweli.
Mhm.
Mm.
Na kwa hivyo nikaketi chini nikamwambia mume wangu, nakupenda, we ni mume wa Mungu, uko na kila kitu ambacho ningehitaji, lakini mambo ya toatoa inanishinda.
Mm.
Kwa
Mm.
Mhm.
sababu hatukuwa tumeambiwa kwamba mume anapokuwa na ile kitendo ya ndoa,
Mm.
Mm.
wakiwa kitandani, mzee akishamaliza anastahili kulala. So mimi
Mm.
Mm.
nilikuwa nambeba usiku mzima, usiku mzima, na ganda huku nyuma, na ganda, nashindwa hii kazi nitaweza kubeba mtu usiku mzima.
Ah. Ah. Ah.
Kumbe hatukuwa tumeambiwa ya kwamba tunapomaliza shughuli anastahili kupumzika mpaka apate hiyo second third.
Yes.
Sasa mimi nambeba usiku mzima.
Stamina.
Can you imagine?
Unachoka.
Nachoka, nachoka sana, nauliza wamama.
Na kwani ye mwenyewe pia hana knowledge jameni?
Hakuwa wai, tulikuwa watu wawili ambao hata siwezi eleza nini. Hakuna mtu alikuwa anajua.
Kwa hivyo mulinunua gari na hamna leseni.
Hatuna leseni. Sasa tukianza tu watu wa 9, hiyo mzee atatoka 6 amelala juu yangu.
Kia nani?
Nimechoka na ninaogopa kumuuliza, sijui kama mtu ulala.
Akia nani?
So nilikuwa nashindwa, kwani ndoa mama ubeba mzee usiku?
Eish.
So ilinichokesha sana na hiyo kitu ikanisumbua mpaka siku moja sasa nikamwambia ukweli, akaniambia wacha tuende tuulize mtu watu hufanya nini wakati
Mm.
Kunafanywaje?
kunafanywaje. Na
Ehe.
Mm.
after that tulipata mentor akatuketisha chini, walikuwa wameoleka miaka mingi, wakatuambia, oi Pastor Munene, umepunish huyu msichana, ni vipi
Naam. Wa.
Maskini.
Wa.
unaweza mlalia? Mtu akimaliza hiyo shughuli unalala, unatoka, mke analala anapumzika, kisha
Unatoka.
Mm.
unarudi tena kama unasikia uko na hiyo mayo.
Mm.
Sasa kutoka hapo so kutoka hapo akaelewa, na kutoka hapo tukafundishwa mambo ya romance, juu hatukuwa tunajua how to kiss, how to touch, hiyo mambo hatukuambiwa.
Wasema sahi mambo vulai. Naam. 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 We?
Unasema mlikuwa mnalambana lambana tu pasta.
Tuliambiwa tutajulia mbele. Wakati tulifika hiyo topic,
Eh.
Ah.
juu mimi ni daktari na mume wangu ni pastor,
Eh. Eh.
Yes.
walikuwa na assumption ya kwamba tunajua. Na kwa hivyo wakati tuliingia kwa ndoa, kumbe mi sijawahi kiss mwanaume, sijawahi guzwa, hajui.
We?
Huko tukianza tuwatoa hakuna njia, juu siko prepared.
We?
Nashindwa hii kitu itaingia, inakaa muda mrefu.
Yeah.
Unaona tumekaa 10 minutes, 15 minutes na hajaingia katika kisima.
Ah. We?
So mi naona hii kitu inaniumiza.
We?
Nikitoka hapo niko bruised. Hiyo kitu ilinipea stress sana sana sana. Na nikienda kwa wamama, lakini ile siku ni nikakuwa expert, nikakuwa expert.
Lakini ile siku ulijua. Umeua, pasta umeua.
Wow.
Yaani asante sana kuongea nasi.
Asante sana.
Lesson wameipata.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Asante. Thank you.
Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusa.
Hii si ya kusahau.